Karibu sana kiongozi.
Shukran, naletwa kwenu na Jambo Cola ambayo inanipeleka moja kwa moja kwenye Kupa Salad, vile vitu ambavyo tunaizunguka navyo kila siku, tunaishi na yani lifestyle kuiweka kuwa fresh zaidi, si ndio?
Ndio. Munyama. Yeah.
Kuna ile tatizo ukiwa na chaja.
Chaja Yakobe.
No, sio ya Kobe. Hivi bado zipo hizo. Kuna chaja unakuta pale mwishoni kabisa fikia kwenye kile kichwa cha USB, sawa?
Eh.
Unakutaga pale oga pana, unakuta umeikunja mara nyingi, panaachia pale, panakatika. Na unakuta labda ulikuwa unaikunja au katika kuichaji waga inajikunja, kwa hiyo pale panatengeneza kama ufa fulani.
Mm. Ndio.
Kunakuwa hamna muunganiko tena wa chaji pale, si ndio?
Mm, ndio.
Hiyo waga inalazimu kuingia tena dukani kununua tena chaja mpya, au unakuta unanunua USB kama ni ile ya kuchomeka na USB, yaani unaitenganisha kichwa pamoja na ule waya, si ndio?
Mm.
Sasa kuna mbinu ukikuta hivyo imeachia hivyo, mbinu ya kuirudishia tena kuwa sawa.
Mm.
Hii bwana, utachukua kifuniko cha plastiki kama hii Jambo Cola hivi, inategemea sasa ni rangi gani hiyo chaja yako, ili usiharibu kabisa muonekano. Unachukua kifuniko cha plastiki alafu unakipiga moto kile, unakilainisha kabisa kinakuwa kama maji. Alafu unachukua ule waya unazungushia pale, yani unahakikisha yale maji maji hii kifuniko yazunguke pale pote kwenye ule sehemu ambapo kuna ile disconnection au ambapo pamekatika.
Mm.
Ile kifuniko kinavokauka kinazidi kuunganisha pale ambapo palikatika. Chaji yako inarudi barabarani. Nimeliona hili kwenye nyaya zaidi ya 3 linafanyika hivyo. Na ni njia ambayo inafanyika na ina work vizuri kabisa. Na baada ya hapo haitokuwa inasumbua tena.
Mm.
Labda tu uje kuipoteza au kuifanya sijui kitu gani mwenyewe utakachojua mwenyewe.
Shaizo. Na ikipotea?
Utabidi ununue mpya au utafute pale ulipoipotezea. Lakini sasa kuna jinsi ya kung'arisha viito ambavyo wewe unavyo. Haijalishi kama ni original au ni fake, sawa?
Mm.
Madini ni madini, yani kitu ambacho kinang'aa. Unakuta una pete yako fulani inakaribiana karibiana na silver lakini sio silver.
Mm.
Unakuta una copper fulani inakaribiana karibiana lakini sio kama gold, lakini kuna zile original pia. Hizi ni njia za yote hayo, sawa?
Mhm.
Kama unataka kung'arisha silver bila kwenda kwa sonara, unakuta uko wapeche lakini unataka kupata kitu ambacho kinang'ara pale pale nyumbani kwako, unaweza ukafanya haya yafuatayo. Ukichukua foil paper ile ambayo siku hizi wanafungia chips, ile foil, ile karatasi la kung'ara ile, unalikatakata vipande, unaweka kwenye bakuli. Alafu unachukua dawa ya meno na yenyewe unaminya kwenye ile bakuli ambayo umekatakata hivyo vipande ambavyo vina foil. Baada ya hapo unachukua chumvi kidogo kama kijiko kimoja kile cha chai, alafu baada ya hapo unaongezea na maji ya moto.
Mm.
Yaani ya uvuguvugu, sio yakiwa moto sana inaweza karibu, ya uvuguvugu lakini sio ya baridi yani. Baada ya hapo utachukua hicho kiito chako, either ni pete, either ni mkufu, ni hereni, chochote kile ambacho ndo ni cha silver. Alafu unakidumbukiza mule, unakoroga, unaendelea kukoroga mpaka dakika 10 hivi. Mpaka haya maji ambayo umeweka hichi cheni au mkufu au pete yameanza kuwa meusi. Pale ndo ambapo unaitoa.
Mm.
Unaitoa pale, unaweka kwenye maji mengine masafi, alafu unachukua kitambaa unafuta.
Mm.
Utashangaa mwenyewe muonekano wa hicho kiito chako utakavyokuwa. Jaribu sasa hivi kama unataka kung'arisha.